Serikali ya mjini Lisbon nchini Ureno imeagiza kufungwa kwa akaunti za benki zinazomilikiwa na bilionea wa kike barani Afrika Isabel dos Santos, ambaye anachunguzwa kufuatia kashfa ya ufisadi wa mabilioni ya dola nchini Angola. Ofisi ya mwendesha mashtaka mjini Lisbon imethibitisha kuwa akaunti binafsi pamoja na zile za kampuni kadhaa zinazomilikiwa na mwanamke huyo pamoja na mumewe Sindika Dokololo zimefungiwa kufuatia ombi la serikali ya Angola. Isabel, ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Angola Jose Eduardo Santos, anaripotiwa kuwa ndiyo mwanamke tajiri zaidi barani Afrika aliyefanikiwa kujikusanyia ukwasi wa dola za Marekani takribani bilioni 2.2. Ombi la serikali ya Angola limekuja kufuatia uchunguzi unaofanywa na serikali hiyo kutokana na shutuma za ufisadi zinazomkabili mwanamama huyo, ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za umma akiwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la mafuta la Angola Sonangol. Tunathibitisha kuwa ofisi ya mwendesha mashtaka serikalini nchini Angola imetuomba kufungia akaunti za Isabel, ikiwa ni sehemu ya ushirikiano wa mahakama kimataifa na mamlaka za serikali ya Angola. Ofisi ya mwendesha mashtaka nchini Ureno imeliambia shirika moja la habari ulimwenguni. Isabel aliteuliwa kuwa mkuu wa shirika la mafuta nchini Angola Sonangol wakati baba yake Dos Santos akiwa rais, ambaye alihudumu kwa miaka 38. Serikali ya Angola inachunguza pia tuhuma za kuhamisha kwa dola za Marekani takribani milioni 115 ambazo Isabel aliidhinisha mwamala wake kutoka kama ada ya kugharimia ushauri wa kitaalamu katika kampuni ya Sonangol. Wakati mmoja Isabel amewahi kunukuliwa na vyombo vya habari akikanusha vikali shutuma dhidi yake, huku akidai kuwa madai hayo hayana ukweli wowote isipokuwa yanachochewa na serikali iliyopo madarakani kwa sababu za kisiasa. Familia ya Isabel na mumewe wanadaiwa kumiliki benki, kampuni za madini ya almasi, kampuni za mafuta, kampuni za mawasiliano ya simu, kampuni za majengo biashara, kampuni za uhandisi pamoja na kampuni za maduka ya kisasa ya bidhaa mbalimbali yaliyopo nchini Angola na Ureno. Isabel na mumewe wanadaiwa pia kumiliki majumba kadhaa binafsi ya kifahari yaliyopo mjini London nchini Uingereza, ambapo Isabel na mumewe wanadaiwa kuhamishia makazi yao kwa sasa. Mwezi Januari mwaka 2020, ripoti ya uchunguzi iliyotolewa na mtandao wa uchunguzi wa Luanda Leaks ulisema kuwa Isabel na mumewe walijikusanyia utajiri mkubwa kwa ufisadi wa pesa za umma wakati wa utawala wa baba yake Dos Santos. Mtandao huo ulitoa pia ushahidi wa mafaili ya uchunguzi yapatayo 715,000 kutoka kwa maofisa waandamizi wa kampuni zinazomilikiwa na Isabel ambazo zilionyesha ufisadi wa mwanamke huyo. Aidha, mtandao wa Luanda Leaks ulisambaza taarifa hizo kwa mashirika mengine ya habari ikiwemo shirika la kimataifa la waandishi wa habari za uchunguzi ulimwenguni, shirika la utangazaji la Uingereza BBC, gazeti la Uingereza la The Guardian na gazeti la Marekani la New York Times. Ureno ni nchi ya kwanza kufungia akaunti binafsi pamoja na zile za kampuni ambazo zinamilikiwa na Isabel pamoja na mumewe. Disemba 2019, serikali ya Angola ilifungia akaunti binafsi na za kibiashara za wanandoa hao pamoja na mshauri wao mkuu wa masuala ya kibiashara. Mwendesha mashtaka nchini Angola amewahi kunukuliwa akisema kuwa Isabel na mumewe kupitia shughuli zao za uwekezaji wa kibiashara katika sekta ya madini ya almasi na mafuta nchini humo wameitia hasara serikali ya Angola takribani dola za Kimarekani bilioni 1. Hivyo serikali ya Angola inahitaji kufidiwa kutokana na hasara hiyo. Mwanasheria mkuu wa Angola Helder Pitta Groz anadaiwa kuiandikia barua serikali ya Lisbon kuomba kufungwa kwa akaunti binafsi za Isabel baada ya mwanasheria huyo mkuu nchini Angola kuitembelea Ureno Januari 23 mwaka huu wa 2020, ambapo alikutana na mwanasheria mkuu wa Ureno na kumuomba kusaidia mchakato wa mashtaka dhidi ya Isabel. Joseph Gandye, Watetezi TV, Dar es Salaam.